Na barabara kabisa, sodakta. Asilimia kubwa ya maendeleo ya wananchi huletwa na serikali husika. Vile vile wazazi wana uwezo wa kuanzisha mradi wowote, aidha ujenzi wowote, zahanati, shule, na baadaye serikali kuja kuwashika mkono kwa kile ambacho wamekianzisha. Hayo yamejiri katika kata ya Buhongwa iliyomo ndani ya wilaya Nyamagana hapa mkoani Mwanza, kwa wazazi wa shule ya msingi ya Buhongwa. Kwa pamoja wamekubaliana kutoa shilingi 6,000 ndani ya miezi miwili kwa ajili ya kuanzisha ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa kunako shule hiyo. Maagizo hayo yamefanyika kunako kikao cha pamoja kilichofanyika katika shule ya msingi hiyo, ambapo mgeni rasmi alikuwa ni diwani wa kata hiyo Bwana Joseph Bernard Kabadi. Akiongea na Buhongwa TV kunako ofisi zake, mwalimu mkuu wa shule hiyo Mwalimu Oliver Benedicta ananyambua kiundani.
Kwa majina naitwa Mwalimu Oliver Benedicto, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Buhongwa. Kikao cha wazazi kilikuwa na lengo la kuhamasisha wazazi katika kuboresha shule lakini pia maendeleo ya shule. Tumezungumzia masuala mazima ya wanafunzi kuhusu utoro, tumezungumzia masuala mazima ya ufuatiliaji wa watoto wa kitaaluma, lakini pia tumezungumzia uboreshaji wa miundombinu ya shule kama vile ujenzi wa madarasa mawili ambao tutajenga maboma kupitia wazazi, lakini serikali itatupa fedha za kumalizia ili angalau tuweze kupunguza changamoto ya upungufu wa madarasa. Huwa tunakaa kikao kwanza na kamati ya shule, tunajadiliana mahitaji ya shule. Baada ya kukaa na kamati ya shule, tunakubaliana kwamba tuite wazazi au jamii kwa pamoja tuzungumze nao kuhusu mahitaji yetu. Tulikaa tukachakata, tukaona tuna uwezo wa kuanza na maboma mawili ambayo gharama yake imekuwa takriban milioni 17,560,000 ambayo tumeizidisha mara mbili kwa maboma hayo mawili, tukagawanya kwa wanafunzi, tukapata kiasi cha shilingi 6,000 kwa miezi miwili. Kwa hiyo wazazi wamekubaliana watachangia shilingi 6,000 kwa miezi miwili, na maana mwezi huu wa 6 na wa 7 watakuwa wamechangia shilingi hizo 6,000 na ujenzi utaanza mapema iwezekanavyo. Wazazi wamekubali kabisa kwamba kufikia tarehe 30 mwezi wa 7 watakuwa wamemaliza kuchangia. Kwa hiyo kamati imeshaandaliwa ambayo itasimamia michango hiyo, lakini pia itasimamia ujenzi huo wa maboma mawili ya Tulikuwa na changamoto kubwa ya vyoo, lakini tumepata ufadhili wa UN, wametuletea matundu 25, lakini pia tulishapata matundu 10 kutoka TEA, tumepata matundu 6 kutoka EP4R, tulipata matundu 10 kutoka kwenye mchango wa bunge na wazazi. Tayari tuna vyoo walau matundu kama 40 sasa ambayo yanaenda kuwa yamekamilika, lakini shida yetu kubwa tumeona itakuwa ni maji. Lakini pia wazazi wamelitambua hilo, wakasema kuliko watoto waendelee kuja na vidumu shuleni, wako tayari kuchangia shilingi 100 kila mtoto kwa mwezi ili waweze kuchangia gharama ya maji yatakayokuwa yanatumika kuhakikisha kwamba usafi wa mazingira ya chooni.